Lakini ni heri nikuje niangalie yeye hata sura yake.
Chama cha viongozi wa makanisa kutoka Ukambani kimeonya kwamba huenda nchi ikaingia katika hali ya sintofahamu ifikapo mwaka 2027 iwapo viongozi hawataangazia maadili na kutoa mfano mwema kwa jamii. Wakiongozwa na Askofu Mkuu Daktari Timothy Ndambuki, viongozi hao wamehimiza pia wananchi kutupilia mbali siasa za kupewa pesa ili kuwachagua viongozi wasiofaa. Viongozi hao pia wamehimiza umuhimu wa kuendeleza amani na umoja bila kutenganisha wananchi kwa misingi ya ukabila. Wameeleza kwamba kuna uwezekano mkubwa wa taifa kushuhudia uchaguzi usiokuwa haki mwaka 2027 iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa.
Sisi kama makasisi tunasema watu waache kulalamikia MCA wakimwambia oh, hatuna barabara, oh, hatuna maji, oh, hatuna hii, ama gavana ama MP, kwa sababu walimalizana. Akinunua kura na wewe umpatie kura na uweke pesa kwa mfuko, ukule mandasi, ukule kuku, basi mumemalizana. Akienda huko atafanya kazi, arudishe hiyo yake kwanza, hata kama ni baada ya miaka 5 ama 10. Na ni vema watu wa Kenya tubadilishe nia zetu ili tuweze kuchagua viongozi wanaostahili. Ile ingine ni lugha ambayo inatumika na wanasiasa siku hizi. Unasikia wanatukanana, wanaongea maneno mengine hata si ya watoto, na watoto wetu wako kila mahali, hata social media wanasikia, wataendelea kukua wakifikiri ya kwamba ati nchi inaongozwa namna hiyo, na hiyo ndio lugha ya viongozi. Hayo mambo ndio tunaomba kama maaskofu wa eneo hili yakome.
Naam, juhudi za serikali ya kaunti ya Kisumu kupunguza viwango vya uharibifu wa maji.